Ibrahim Saidi ni mwenyekiti wa mtaa wa Mtakuja. Mimi ni jirani wa mtaa huu. Kitu nilichokiona mimi hapa wakati tumekuja kwenye mazishi ya ndugu yetu hapa, ilitokea sintofahamu. Kuna mtu mmoja alikwenda huko kwenda kuvuta kama sigara. Baada ya kwenda kule akarudi, anasema jamani, nimeona kuna mtu kama amekufa. Ikabidi watu tutoke twende mpaka eneo la tukio, tukakuta kweli mtu kalazwa juu ya kaburi. Na kweli katika kuangalia angalia, kuna baadhi ya watu walikuwa hawajamtambua vizuri, lakini kuna mtu mmoja ni mtoto wa mheshimiwa diwani aliyepita, kaja akamuona akasema, ah, huyu mbona mimi namfahamu, huyu anaitwa Ngosha. Ngosha eh, ah, basi ndio hilo tukio lililotokea.
Mwenyekiti, kwenye maeneo haya ya kwenu kwenye kata yako ni matukio tukio la ngapi hili kwa kumbukumbu zako, na una wito gani kwa vijana wanaojitafutia kwa njia hizo haramu?
I say ni matukio ni mengi sana. Kuna tukio moja, lakini mara nyingi Malolo huwa inaletewa vitu kama hivi, huwa inaletewa, sio kwamba watu wanauawa hapa. Kwa mfano hata huyu mmejionea, huyu mtu hajauawa hapa, nadhani hata damu hakuna, hakuna chochote ambacho unaweza ukathibitisha, hakuna misuguano. Kwa hiyo na huku kwetu huku tumekuwa kwa sababu ya wingi wa pori, tumekuwa sana tunaokota sana maiti zilizokuwa zimeshakwisha uawa. Ndio wito wangu kwa vijana, mimi niwaombe kabisa, hebu wasifanye matukio kama haya kwa kweli, hebu watafute kwa njia zile zilizokuwa halali, wasifanye matukio kama haya. Haya matukio ni mabaya sana. Kwa mfano ukimwangalia huyu mtu alikuwa ni kijana mdogo sana, na umemkuta yani, sidhani kama ana miaka hata 30. Kwa kweli mimi niwaombe tu vijana wasifanye haya matukio ya namna hii. Asanteni sana.
Huyu bwana marehemu kwa majina anaitwa Hamisi Nchambi almaarufu kama Ngosha kwa jina la mtaani. Kutokana na kabila alilonalo la Kisukuma, kwa hiyo imepelekea watu kuwa tunaona kama Ngosha Ngosha na imezoeleka ikiwa hivyo. Ni bodaboda ambaye tunapaki naye, lakini kiasili kabisa huyu jamaa yeye ni mkazi wa Nzega, ndio kwao, lakini kwa hapa mjini yeye hana ndugu zaidi ya sisi ambao ni bodaboda wenzake. Tumekuwa tukishirikiana naye kwenye mambo mengi toka alivyotoka kwao mpaka leo hii. Amewahi kupatwa na maradhi ambayo ikasemekana amekufa, lakini haikuwa hivyo, taarifa zilikuwa sio sahihi. Tukafuatilia kwa kina mpaka kwenda kwao, tukampata akiwa tu anaumwa. Tukamchukua tukaja naye hapa mjini, tukamhangaikia.